Hawawezi kupata alama tatu hivyo kirahisi hivyo. Yaani kirahisi rahisi hivyo haiwezekani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana, mambo ni mengi sana mtazamaji wa Sanga TV, yale yote ya kimichezo tunaendelea kukupa jukumu ama jukumu letu ni lile kuhakikisha kwamba unaendelea kuzipata taarifa zote kutokea hapa. Nipo na ndugu yangu Misi Kabwe. Kubwa zaidi, mambo ni mengi sana. Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu Sanga. Sanga Ernest.
Jina moja.
Ila ndio hivyo hivyo lakini Sanga Ernest sawa tu.
Familia moja.
Familia.
Bwana Kabwe, mambo ni mengi sana ndugu yangu kuhusiana na Young Africans lakini pia kuhusiana na Simba. Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, Simba na Young Africans, kikawaida tunajua kabisa hawa ni watani wa jadi. Wanalolifanya Simba lazima Young Africans walifanye, na wanalolifanya Young Africans lazima Simba walifanye. Hii ndio maana halisi ya watani wa jadi.
Simba na Yanga hamna utani wa jadi.
Simba na Young Africans
Hamna tena utani wa jadi. Huo ndio uhalisia.
Sasa kinachoendelea ni nini?
Ni uadui. Yani kama mbwai iwe mbwai. Uadui. Utani wa jadi umebaki labda kwa mashabiki na ile kacha ya mashabiki kutoka sehemu moja kwenda kuangalia mpira, labda kwenda kuangalia labda hiyo dabi. Lakini hata miongoni mwa hao mashabiki sasa hivi imeenezwa sumu, chuki. Watu mpaka imefikia hatua ya kuchukiana kwa sababu ya Simba na Yanga. Ile kacha ya utani wa jadi taratibu imeanza kufanya nini? Imeanza kuondoka. Ya, ulikuwa
Nilikuwa nakuuliza kwa sasa, kwa hiyo tupo kwenye uadui, si utani tena.
ya sasa hivi imefikia hatua ni uadui. Hakuna utani wa jadi. Yani mimi naamini hivyo. Kwa nini hakuna utani wa jadi? Simba na Yanga wangekuwa watani wa jadi, simona tukio la mechi lililotokea hapa kuhairishwa. Ile tukio lilikuwa ni tukio dogo sana. Wangekaa chini na kulimaliza kama wangekuwa ni watani wa jadi. Lakini kwa sababu ni maadui, yani kila mmoja ni bepari, kila mmoja ni bepari, ni dume la nyani.
Simba na Yanga,
Wewe si dume la nyani na mimi ni dume la nyani. Tukomoane. Wewe ukose mimi nikose, wewe upate mimi nipate. Sijui umeelewa vizuri?
Nimekula vizuri sana Kabwe.
Kwa sababu ni maadui. Ndio maana umeona situation nzima yote iliyotokea mpaka ule mchezo mzima kufanya nini? Kuhairishwa, watu wamekula hasara kibiashara, tumeona mpaka watu wenye haki za matangazo ya television pia wameposti barua hasara. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa situation ndogo kama ile, mimi binafsi yangu nilitegemea viongozi wa Young Africans baada ya tukio lile kutokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuna baadhi ya makomando wa Yanga ndio walisemekana walizuia msafara wa Simba ambao ulikuwa unaelekea kufanya nini? Kufanya mazoezi. Nilitegemea Yanga wangetoka na karipio kali sana, karipio zito.
Kwamba tumehuzunishwa ama tumesitishwa.
Tumesikitishwa, tumehuzunishwa na hatua kali zichukuliwe kwa wale watu ambao walosababisha lile tukio.
Kama Young Africans wangetoka hadharani.
Kama Young Africans wangekuwa na uongozi wenye uweledi na kweli wangekuwa wanaifuata hiyo sera ya utani wa jadi. Kwa maana kwamba wewe si watani wa jadi?
Of course.
Kwa maana kwamba kama ni mtani, yani ugomvi wetu mimi na wewe ni ndani ya pichi dakika 90. Ukishapata hayo matokeo mazuri, nitakupongeza mtani, hongera sana umenifunga, basi maisha mengine afanye nini yaendelee. Lakini sasa hivi imegeuka kuwa ni chuki. Yani ni chuki, yani hakuna mtu ambaye anakubali fair kupoteza mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Ni kufanyiana fitna, vitimbwi, mambo ya ajabu, kukwamishana, kufanyiana vitu vya ovyo. Na kwa sababu wao ndio wana nguvu kwenye huo mpira, wameamua kufanya hivyo, na mwisho wa siku wanaziingiza sasa hizi mamlaka za mpira wa miguu kwenye matatizo, kwa sababu wao wana nguvu ya wanasiasa, sio vizuri eh? Ushawishi kutoka kwa wanasiasa, tena wanasiasa wakubwa, wengine ni mawaziri. Kwa hiyo wanawapa ugumu wa mamlaka kufanya nini? Kufanya maamuzi sahihi. Hapo hakuna utani wa jadi. Kilichobaki hapo ni uadui na kuendelea kukomoana. Na mwisho wa siku, kwa hichi ambacho kinachoendelea, kwa namna ambavyo mpira wetu unavyoendelea, kwa sababu hakuna utani tena wa jadi, ni uadui.
Sidhani kama mpira wetu unaweza ukafika hiyo hatua ambayo tunaitaka sisi
Kabwe, uligusia mwanzo kuhusiana na viongozi wa wananchi Young Africans, na wao walipaswa kutoka hadharani na kuzungumzia kwenye hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni wazi viongozi wa wananchi Young Africans wenyewe pia kutenda ungwana kama tunavyozungumzia hapa kwa kile ambacho kimetokea pale, wakiongozwa na Engineer Hersi.
kabisa. Viongozi wa Yanga hawajautendea mpira haki, hawajawatendea mashabiki wa mpira haki, lakini ukiacha hivyo pia hawajafanya sahihi kwa kile ambacho kilichotokea siku ile. Umeona eh? Najua ni kwa sababu gani wanataka kukwepa kwamba wale ambao walofanya zile vurugu pale inawezekana moja kwa moja walikuwa hawahusiki na Young Africans, lakini ukweli ni kwamba mashabiki wa Simba hawawezi kuizuia Simba kwenda kufanya mazoezi.
Mashabiki wa Simba
Hawawezi kuizuia Simba kwenda kufanya mazoezi.
wale,
Mashabiki wa Yanga ambao hawajui mpira, ambao hawajui kuhusiana na huo utani wa jadi, hawajui fairness, ni rahisi kwenda kufanya vurugu za kishamba kama zile na kuwazuia Simba kwenda kufanya mazoezi.
Engineer Hersi ni rais wa vilabu barani Afrika. Ni wazi kama yeye kama kiongozi na ni rais wa vilabu barani Afrika, kwenye hili naye alitakiwa kutoka nje na kulizungumzia lililofanyika Benjamin Mkapa.
Kwa nafasi yake, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa barani Afrika na amepewa nafasi ya kuongoza hicho chama cha vilabu barani Afrika. Umeelewa vizuri? Nilitegemea kiongozi mkubwa kama yeye angetake action. Action ambayo angeitake ni kwamba wao hawakupaswa kulichukulia kwa kukomoana. Si wamefanya hivi na mimi ngoja nifanye. Unajua uongozi ni hekima, uongozi ni busara, uongozi ni zaidi ya maamuzi. Sasa kama wewe ni kiongozi mkubwa na umepewa mamlaka makubwa ya kusimamia vitu vikubwa, alafu bado pia na wewe unaendeshwa kwa hisia za kishabiki, basi wewe hufai kuwa kiongozi.
Engineer Hersi,
Yaani kama wewe ni kiongozi mkubwa, umepewa mamlaka makubwa, unaongoza chama cha vilabu barani Afrika, umeona na una nafasi hiyo na watu wote wanakufahamu. Hata kama wewe ni kiongozi labda wa timu fulani, hupasi kuendeshwa na hisia za kishabiki.
kama Young Africans hawatoshiriki mchezo kama wenyewe wanavyosema, ni wazi tuendelee kumulika hapo hapo Engineer Hersi kwa taswira gani kama Young Africans kweli hawatopeleka timu uwanjani, kama TFF wataweka wazi tarehe ya dabi kurudiwa. Tumulike Engineer Hersi kwenye kioo gani?
Kama itatokea huu mchezo hautachezwa na Yanga wakaendelea kusimamia msimamo wao kwamba hawatapeleka timu uwanjani, kwangu mimi naamini kwa kiongozi mkubwa kama Engineer Hersi atakuwa amekosa sifa za kuwa kiongozi mkubwa wa chama cha mpira wa miguu, wa chama cha vilabu vya mpira wa miguu barani Afrika.
Naomba urudie hii Kabwe, kama Engineer Hersi au kama Young Africans hawatopeleka timu.
Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa wa vilabu barani Afrika. Yeye ndio mwenyekiti.
Of course.
Atakuwa amekosa sifa za kuwa kiongozi mkubwa wa vilabu barani Afrika. Yaani tunakutegemea wewe ndio utatue migogoro. Uliangalie hili swala kwa hekima na busara na muono pana. Ila kwenye klabu yako wewe mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ndio kunaongozwa kufanya maamuzi ya kihisia zaidi. Hilo ni tatizo my brother.
Kama Young Africans watopeleka timu, Engineer Hersi anapaswa kujitathmini. Unachokimaanisha Kabwe?
Sio tu kujitathmini, atakuwa amekosa sifa za kuwa kiongozi mkubwa wa kuiongoza hicho chama cha vilabu barani Afrika. Kwa sababu kama umepewa hiyo dhamana, siku mgogoro mdogo tu kama huu unatokea kwenye nchi yako, ikiwa inahusu klabu yako unaiongoza na klabu nyingine, imekuwa ni ngumu wewe kuweza kukabili na kuweza kusaidia mamilioni ya watu. Sijui umeelewa vizuri,
Of course nakuelewa vizuri kaka.
waliokuwa wanataka kuitazama hii dabi Afrika, ina mvuto aina yake, ligi namba 4 kwa ubora. Wewe umeshindwa kutatua hilo tatizo. Wewe huna sifa ya kuwa kiongozi mkubwa. Yaani wewe unaendeshwa kwa hisia za klabu yako zaidi kuliko maslahi mapana ya mpira wa bara la Afrika. Ikumbukwe dabi ya Simba na Yanga ni dabi kubwa, miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika.
Kwa hiyo mtu ambaye alipaswa kuisimamia kwa ukubwa wa aina yake pia alikuwa pia Engineer Hersi, kwa sababu yeye ni rais wa vilabu barani Afrika, ndio mwenyekiti, si ndio? Rais, mwenyekiti, vyote mimi naona sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue iliyotokea ilianza kutokea usiku. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu yeye pia ndio rais wa klabu ya Young Africans, alipaswa kuanza kushughulikia lile swala usiku ule ule, akishirikiana na bodi, umeelewa vizuri eh? Na viongozi wa Simba Sports Club ili kulinda taswira ya mchezo mkubwa wa dabi. Lakini haikuwa hivyo my brother. Alishindwa kufanya chochote na matokeo yake wao ndio wamekuja na barua. Ilianza kwa makamu wa rais ya kufanya, baadaye wao kama bodi nzima ile ya Young Africans wakaja na maamuzi ya kwamba hawatacheza mchezo wa pili na wanahitaji alama 3.
Hapo hapo Kabwe, tuanze kuitafsiri barua ya Young Africans. Baada ya hapo wameorodhesha kama mambo matatu hivi ambayo Young Africans wamekuja nayo ama msimamo ambao wamekuja nao kuelekea katika hili la dabi ya Kariakoo kuahirishwa. Tuchambue, Young Africans wanahitaji alama tatu katika huu mchezo ambao wameahirishwa. Kikanuni Young Africans wanahitaji alama tatu. Kabwe, tuanze kuichambua hii.
Kanuni nitakusomea hapa mimi kanuni. Hii kanuni naomba niisome na wewe ukiwa shahidi. Bila vizuri tusaidiane tu hapa. Nimesikiza wani umeona. Nimesikia pia watu wengi wametolea ufafanuzi kuhusiana na kanuni. Bora. Mimi kwa uelewa wangu, jamani, hii si ndo kanuni? Kwa uelewa wangu na wewe kwa uelewa wako tusaidiane hapa. Naisoma hii kanuni. Timu yoyote, kanuni ya 31 ambayo ndio Young Africans wanataka Simba wanyang'anywe alama 3, wapokonywe alama 15 na washushwe daraja.
Of course, tuisome.
Inasema kama ifuatavyo. Kanuni ya 31. Sitaki kushuka pote, nataka nianzie kwenye kipengele cha kwanza ambacho ndio kinamaliza kila kitu. Timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila ya sababu za msingi zinazokubalika kwa TFF na TPLB. Umeelewa? Lakini nauliza, timu yote itakayokosa kufika uwanjani bila ya sababu za msingi zinazokubalika kwa TFF na TPLB na au kusababisha mchezo usifanyike itakabiliwa na adhabu zifuatazo. Ndio hizo: kunyang'anya alama 3, sijui kupokonywa alama 15 na kushushwa daraja. Simba.
Kanuni za Simba ama sababu za Simba zinasadifu kwenye hii adhabu ambayo tunahitaji hapa.
Sasa sababu ya Simba inaanza kwenye kwenda kufanya mazoezi. Takwa la kikanuni linawaruhusu Simba kwenda kufanya mazoezi. Si umeelewa vizuri eh? Na kwenye kanuni mimi sikuona sikuona kwamba Simba wanapaswa kutoa taarifa. Sijaona kwenye ile kanuni ya 17 kifungu cha 45. Sikuona. Kwa Simba takwa la kanuni lilikuwa lina ndio waende kufanya nini? Waende kufanya mazoezi. Wakaenda kufanya mazoezi. Bila vizuri. Meneja wa uwanja akasema hajapata taarifa kwamba wanaenda. Kilichonishangaza mimi, meneja wa uwanja anakuwepo kwenye pre-match, kamishna na wote wanajua maandalizi ya mchezo unapaswa kuweje.
Tunazungumzia press.
Si umeelewa vizuri? Yaani takwa la kikanuni la klabu ya soka ya Simba kwenda kufanya mazoezi, wao walikuwa wanalifahamu. Umeelewa vizuri eh? Walikuwa wanalifahamu bila hata kupewa taarifa. Wanalifahamu. Mimi na wewe kama tunalifahamu, wao wanashindwa kulifahamu. Wanalifahamu. Ule sio uwanja wa Simba, sio uwanja wa Yanga. Yes, lakini walikuwepo kwenye pre-match meeting. Sasa Simba wanafika pale wanazuiliwa kufanya mazoezi na meneja, ikabidi wampigie kamishna. Kamishna akaja akatoa go ahead. Mimi shida yangu iko hapo hapo. Mimi sio kwamba natetea kwamba Simba kufanya walichokifanya kwa kuhususia mechi ni sahihi sana, kwa sababu kuna watu wamepata hasara kiukweli. Sio vizuri. Lakini tusimamie kwenye haki. Yaani tuongee ukweli, tuache bla bla ili tuondoe haya masuala ya kihuni kwenye mpira wetu. Simba walikuwa wanapaswa kufanya mazoezi, meneja akakataa, kapigiwa simu kamishna, kamishna akaja akatoa go ahead. Hata kama ingekuwa vipi, ila alitoa go ahead. Sasa kuna videos nyingi zinatapakaa mtandaoni zikionyesha Baadhi ya watu ambao inasemekana ni mabaunza na mashabiki wa Yanga wakisema kwamba Simba walienda na basi lingine la pili ambalo lilikuwa limejaa wazee kwa ajili ya kwenda kuroga. Uliliona hilo basi? Wewe uliliona hilo basi? Ukuliona? Lakini kwenye taarifa ya bodi ya ligi kulikuwa hakuna hiyo taarifa. Hata Yanga wenyewe walikuwa wametoa hiyo taarifa, hakuna. Sio vizuri. Pili, kuna watu ambao walikuwa wanazuia pale. Mimi video nayo na nimeiposti kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Umeelewa vizuri eh? Wale watu ambao walikuwa wanazuia pale, walikuwa wanazuia kwa nini? Mamlaka zilikuwa wapi? Sasa hapo ndo unakuja kurudi. Baada ya kutoka zile sintofahamu, mwenyekiti mwenyekiti wa bodi ya ligi wa vilabu Afrika,
Mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi ambaye tunamzungumzia.
si ndio? Hakuzipata zile taarifa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi hakuzipata hizo taarifa, mamlaka hawakuzipata. Walichukua hatua gani kwenda kudhibiti? Haya basi, wale kwa hasira walizokuwa nazo wangeanza wangewadhuru wachezaji. Kiusalama unaona imekaa sawa. Na ukirudia kwenye taarifa ya bodi ya ligi inasema kwamba wanafanya uchunguzi kwa baada ya kupokea na ripoti kutoka kwa watu wa usalama. Ina maana kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa pale kiusalama. Simba wana haki ya kulalamika usalama wao kama tu wamefanyiwa vurugu kwenda kufanya mazoezi. Vipi kuhusiana na usalama wao kwenye mechi? Hiyo ni sababu ya msingi ambayo moja kwa moja inafanya Young Africans wasiweze kufanya nini? Wasiweze kwenda kuomba hizo nini? Hizo alama tatu. Lakini ukiacha hivyo, kanuni, bodi ya ligi walitoa kanuni kuhusiana na kuahirisha huo mchezo, dharura pamoja na sababu za msingi. Sababu ya msingi ndio unaikuta kwenye kanuni ya 31 kifungu cha kwanza, kama timu ina sababu ya msingi. Simba wana sababu ya msingi. Mtu anakuambia eti sio sababu ya msingi, yani mtu kufanya tu mazoezi nusu saa sio sababu ya msingi. Yani mtu anachukulia kirahisi rahisi.
Kabwe, sababu za Simba zinastahili mchezo kugairishwa, unachotaka kumaanisha?
Sababu ya kiusalama ni moja kati ya sababu ya msingi sana. Na sababu ya Simba kufanya vile ilikuwa ni kwa sababu kuna baadhi ya watu waliingia pasina kuwa na hitaji la kikanuni, kwa maana kwamba watu ambao walikuja pale walikuwa ni mabouncer wa Young Africans ambao inavyosemekana walikuwa ni watu nje na watu wa usalama. Wale watu walikuja kufanya nini?
Kabwe, sababu za Simba zinaifanya Yanga zisipate alama tatu.
Bila shaka yote mimi naamini hivyo, yani hawawezi kupata alama tatu hivyo kirahisi hivyo, yani kirahisi rahisi hivyo haiwezekani watu wapate alama tatu.
Kabwe, tuangalie namna nyingine Young Africans wametuma malalamiko yao kuhusiana na wanautaka uongozi kujiuzuru ama hawana imani na uongozi ambao upo katika bodi ya ligi. Mguto pamoja na Almas Kasongo, Young Africans wamesema hivyo.
Sio, yani unajua Yanga wanawezekana wako sahihi kabisa, bodi ya ligi uongozi wao kujiuzuru, wapo sahihi kabisa Young Africans wapo sahihi kabisa, lakini tujiulize, kuna uweledi kiasi gani kwenye ligi yetu mpaka Almas Kasongo pamoja na mwenzake Mguto waweze kujiuzuru? Kuna uweledi kiasi gani kwa hawa viongozi wetu ambao wanaongoza hivi vilabu, na mara ngapi makosa yamefanyika hapa, watu wanapaswa kujiuzuru na wao hawakujiuzuru mpaka leo hii Almas Kasongo na Mguto waweze kujiuzuru. Unafikiri ni rahisi hivyo kama wanavyofikiria wao kwamba hawa wanaweza kujiuzuru, wakati kuna baadhi ya matukio huko nyuma yalitokea hapa katikati, viongozi wa klabu walipaswa kujiuzuru, umeelewa vizuri? Lakini mpaka leo hii hakuna taarifa yoyote ya watu kufanya ni kupaswa kujiuzuru. Na kukumbusha, Ally Kamwe alipelekwa kwenye kamati ya maadili. Mpaka leo tulisikia taarifa imetoka, sio watu wanatakaza, mpaka leo kuna hukumu yote imetoka kuhusiana na Ally Kamwe kuchukuliwa hatua zote za kimaadili.
Ni wazi hizi klabu zina favor kutoka katika bodi ya ligi, na kwa nini Young Africans wanaenda kuwahukumu moja kwa moja bodi ya ligi wakati wao kuna vitu wamenufaika kutoka kwenye bodi ya ligi? Kabwe, unachotaka kukimaanisha?
Huo ndio uhalisia. Yanga na Simba hawana nguvu yoyote ya kuwaambia viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru ikiwa wao pia kwenye uongozi wao sio waeledi.
Viongozi na Yanga na Simba
Hawana nguvu yoyote ya kuwaambia uongozi wa bodi ya ligi wala wa TFF wajiuzuru ikiwa wao wenyewe viongozi wao hawana uweledi. Kwanza walipaswa waanze wao kujiuzuru kutokana na mambo ambayo wanayafanya, alafu ndio waje hawa wengine, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ilivyo, Hii ligi wanaoiharibu ni Simba na Yanga. Huo ndio uhalisia. Na tukiwa wa kweli, bodi ya ligi wamezidiwa nguvu na hivi vilabu, kwa sababu hivi vilabu nyuma yake kuna nguvu kubwa ya kisiasa, ya viongozi wa kisiasa ambao wanawazidi hawa wengine. Hawa mnataka wafanye nini? Kwa hiyo lazima tuwe fair kwenye hilo, tuwatetee hawa.
Kauli ya Young Africans inatakiwa bodi ya ligi kuichunguza na huenda wakaihukumu Young Africans kwamba tunataka moja kwa moja kwamba hatuna imani na baadhi ya watu wa bodi ya ligi na TFF tunaomba kuivunja kamati hii. Bodi ya ligi, kauli ya Young Africans wanatakiwa kuitathmini kimakosa na namna ambavyo
Yeah, kwanza wamewakosea heshima na walishawakosea Young Africans wamewakosea heshima sana bodi ya ligi, na walishawakosea heshima kwa sababu kwanza waliidharau barua iliyotoka kuhusiana na kusitisha mchezo wao, wakaenda kwenye mchezo.
Young Africans
Umeelewa vizuri eh? Huyo huyo kamishna ambaye alisema kupata taarifa wakati Simba wanaenda kufanya mazoezi ndio aliruhusu Yanga waende kuingia uwanjani pamoja na meneja waingie uwanjani, ikiwa bodi ya ligi, mamlaka ya mpira wa miguu, imeshatoa taarifa ya kwamba mechi ya Yanga na Simba imehairishwa. Ina maana si wanawadharau hao? Sasa kama wanawadharau na wanawachukulia poa namna hiyo, wataacha kusema wajiuzuru hao? Yaani ina maana ni watu ambao wao wanaona wanawamudu. Yaani hakuna chochote ambacho wanaweza wakawafanya.
Kiuhalisia Yanga wamewakosea bodi ya ligi pamoja na TFF.
Big time, yani wanawakosea sana. Yani tena wanawadharau, yani ni watu ambao wanawadharau, wanawachukulia poa. Yani kwa kifupi wanawachukulia poa yani. TFF sijui bodi ya ligi hawana meno, hawana meno kwa Young Africans. Na ndio maana kirahisi kabisa wanaweza wakawaambia chochote na mwisho wa siku wasiwafanye chochote. Huo ndio uhalisia.
Kabwe ndugu yangu, kwa hapa tuweke nukta hii leo, utakuja kuendelea kuyazungumza mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu Kabwe.
Nashukuru sana ndugu yangu Ernest Singano.